Tafsiri, si umetumia tafsiri? Nitatumia tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza nitatumia tafsiri al-Azim ya Sheikh Ibn Kathir.
Iko wapi?
Niko na soft copy na ukitaka hard copy nitakupia. Sasa hizi dunia ni kidogo.
Toa. Toa.
Muislamu yoyote nitamwambia download. Kama yangu utaikataa.
Tunatumia.
Tafsiri ya pili nitatumia tafsiri ya Jalalain.
Sikiza. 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 Usitishie watu na majina ya mashehe wakubwa wakubwa. Hata hao wenye wako hapo Hebu ngoja, ngoja.
Kina Farsi ni mashehe wadogo.
Wadogo kwako.
Ni ukweli katika ulimwengu wa kisomi huwezi toa fatwa na Farsi.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Nasoma
Bas, hiyo inaua.
Unajua wewe ngoja tu. Sikiza sasa hivi anaenda kwa Kiarabu. Hata atachukua dakika moja. Na hii swali umeuliza mara sijui 700 au mara mia ngapi? Mimi huona kwa YouTube yenu huko ya kikafiri. Ndio bahati sasa tumekutana hivi kukurukakara. Na leo umekutana na mimi. Tuone kama Kiarabu itafanya kazi leo.
Mwalimu
Bashir, ongea na umsaidie na mwenda
5.
3:55, mwalimu niko hapo.
haraka haraka.
Ehe.
Inasema ya kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa, mimi
Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Naam. Eh. Ehe.
nitakutwaa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote, nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako, nitakuokoa na watu waliokukanusha, na nitawafanya wale waliofuata wewe, yani walio kwenye dini yako na kufuata yale uliyokuja nayo kutoka kwa Allah mtukufu, yani dini na bishara ya Mtume Muhammadin, rahma za Mwenyezi, rahma za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe. Mpe maiki.
Niliuliza nini?
Umeona tatizo lako? Hata hujui unasema upewe maiki ya nini? Ushaanza kuongea. Hata sijasema ushaanza kuongea.
Mimi nilikuwa nimeuliza. Mimi nilikuwa nimeuliza.
Ulikuwa umeuliza nini?
Na uzuri wewe mwenyewe unasema, hebu kwanza msomaji wenu Qur'ani 12:2 soma.
Ya kazi gani?
Singoje kwanza hii isomwe.
Hatuendi hivyo. Hizo sio namba za gari.
Ngoja
Ndugu yangu,
Nani?
XP
Wacha
sikiza.
nisikilize kwanza.
wasaidie huyu.
Sikiza, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo.
XP hapo nataka tutumie akili ama vitabu.
Hakuna cha kutumia akili wala nini. Hapa tunachokitumia, umetoa sura ya 3 aya ya 55. Hata tujaanza kujadili unatukimbiza kwa sura ya 10. We are not going that way. Hatuendi hivyo. Sasa tuelewe hii ndio tuende kwingine.
Niliuliza, ngoja, niliuliza maana ya kutimiziwa muda, ukaniletea tafsiri, sivyo?
Ehe. Maana ya kutimizia muda. Ehe. Eh.
Hapa kuna Farsi, hapa kuna Barwani, na hizi zote ni tafsiri.
Eh. Eh. Eh.
Tukitaka tuelewe Qur'ani inabidi turudi kwa lugha yake asili ya Kiarabu.
Ehe. Umesikia?
Waislamu saizi mkitaka muelewe Qur'ani mtaitafuta kwa Kiswahili ama kwa Kiarabu.
Sikia? Eh. Ehe. Haya, enda kwa Kiarabu.
Kwa hiyo turudi kwa lugha asili ya Kiarabu.
Enda kwa Kiarabu.
Hebu 12:2 kwanza Qur'ani, kisha turudi hiyo aya.
Hatuendi huko 3:55 Qur'ani. Nimekwambia hizo si namba za gari.
Mimi naipiga kwa kichwa. Sura Yusuf inasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, hakika Qur'ani iliteremka katika lugha ya Kiarabu ili muweze kufahamu. Sasa hiyo 3:55 nataka msomaji wenu anisomee kwa Kiarabu kisha niulize tena.
Mpe maiki, hata mimi naweza kukusomea.
Sijasema wewe, si mna msomaji hapa?
Oh, mpe maiki. Mpe.
Haya mwalimu. Haya sema mwalimu.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم Fahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun.
Anayo.
Qur'ani inasema idh qala Allahu ya Isa, pale Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Yesu, inni mutawafika wa rafi'uka ilayya. Hapo kuna maneno mawili inabidi tuzingatie. Ndio maana kwa Kiarabu kuna balaa, kuna imla na kuna nahwi, ili upate kuelewa. Huwezi chukua neno yenye imeanza uiangushe chini alafu uchukue neno ya pili. Neno ya kwanza inaanza neno tawafa, nitakuua. Kisha kuna kuja neno ya pili rafaa, nitakuinua. Je, swali, kama Yesu aliinuliwa, mbona ilikuwa afe ili ainuliwe? Ndio nikauliza nini maana ya kutimiziwa muda?
Ampe mic. Qur'ani imesema ili mtawafika warafiuka ilayya. Sasa wewe ndio unataka kuitafsiri unavyotaka kwamba tawafa kwanza afe alafu rafiuka ainuliwe. We boss. Yaani wamesoma kuliko walioandika waliotafsiri Qur'an. Tena soro mjibu, soma hapo hapo tafsiri.
Inasema
Kama ulisoma kuliko Sheikh Nasoro haungenidadi.
inasema na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa bin Maryam, mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote,
Mimi nitakutoa katika ardhi bila kupatikana na balaa yoyote,
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako,
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako.
nitakuokoa na watu waliokukanusha.
Tulia. Sasa ili uonekane mkweli, nipatie andiko katika Qur'ani wapi Yesu kafa. Tusishindane hapa kwa lugha.
Oh, unauliza swali nzuri. Na uzuri hizi tafsiri zote tunazozitumia, na mimi nitatumia tafsiri, si wewe umetumia tafsiri, nitatumia tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza nitatumia tafsiri al-Azim ya Sheikh Ibn Kathir.
Iko wapi?
Niko na soft copy na ukitaka hard copy nitakupia. Sasa hizi dunia ni kidogo, Muislamu yoyote nitamwambia download, kama yangu utaikataa.
Toa. Toa. Tunatumia.
Tafsiri ya pili nitatumia tafsiri ya Jalalain.
Sikiza. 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 Usitishie watu na majina ya mashehe wakubwa wakubwa. Hata hao wenye wako hapo mezani hebu ngoja, ngoja.
Kina Farsi ni mashekhe wadogo.
Wadogo kwako.
Ni ukweli, katika ulimwengu wa kisomi huwezi toa fatwa na Farsi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Leta shehe wako hapo mezani tutumie kitabu yake. Hao wenye wako hapo mezani ndio sisi tunatambua. Wametafsiria kwa Kiswahili ndio tukaelewa. Kweli au si kweli Waislamu? We kama ni wadogo, ni wadogo kwako. Msomaji, mbona unaama mezani?
Acha atoe na mimi nitatumia tafsiri ya Ibnul Qayyim al-Jauzi, nitumia Qurtubi, nitumia Atantawi,
Mimi nangoja hiyo tafsiri. Nangoja hiyo tafsiri.
nitumie Asharawi. Wewe unatisha tisha nini? Angalia huyu.
Unajua hiyo mapito anataka kupita na nimeshapita sana ndani.
Acha kututisha. Tutishe hapa, nimekaa hapa kidume, toa.
Mimi nasubiri wala sijakataa. Si utoe.
Mimi kwanza kabla sijaenda hapo, ninarudi kwanza kwa Baruani, kisha ndio nirudi huko, maana hakuna tafsiri ambayo utasema mimi nitabahatisha.
Aya, mpe.
Aya hiyo 3:55 Baruani, kisha uangalie vyenye nina kuletea vitu huko mbele.
Aya.
Wewe leta, hii ni mutawafika, ina maana nyingi. Usitulete hapa Kiarabu gushi.
Mimi namshangaa, unajua we Abbas, unajua kitu moja, huyu jamaa kwa ukafiri wake anafikiria kwamba hii mapito huo wanapita, sisi walimu hatuangalii wala hatupitii.
Alafu mwalimu. Naam. Ati.
Mimi wakati wa kwanza niliposikia Mkristo anakuja, kafiri mmoja yule alikuwa imamu
Naam. Ule Timotheo.
Timotheo, wakati huo nina miezi 3 nimesilimu, tukiwa katika mji wa Kitui na Salim Deda.
Naam.
Mara nikasikia wao leta tafsiri ya Ibn Kathir, amekuja nao naniyo Timothy. Nikasikia alivyopita ndani, karibu nirudi kanisani.
Haya.
Wacha niende kuipitia, nikapata kumbe amedokoa dokoa tu maneno tu, kama vile dini yao ni ya kudokoa dokoa.
Kwa hivyo hii mapito unakuja nayo kwangu ina over 12 years.
Aini
Nilipita huko hata sina haja nayo. Na nataka kutembea juu yake.
tushaitembea kule, alafu na kuyu mchanga kwa lugha ati huwezi tanguliza mutawafi kabla ya rafiu. Unaweza kwa lugha. Neno imetumia ni wau la atfi, wau hiyo la yastafidu tartib, usituletee. Ingekuwa ni thumma ungekuwa kiboko tena, singesema tutembee hapa kinahawi, usituletee hapa. Wewe namna gani wewe? Haya, twende mwalimu, wapi? 3:55.
3:55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na sio kisha na nitakunyanyua kwangu.
Haya. Shida.
Kwa mujibu ya hii aya, maana hapa tumesoma tafsiri tatu na tafsiri moja ndiyo imekuja kulingana na aya inasema, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Maana ya kufisha ni nini?
Ndio nikakuuliza kwa mujibu wako na hiyo aya na unavyoielewa, unamtaka kutueleza kwamba Yesu kafa, sawa?
Si mimi, Qur'ani. Si mimi.
Kwa hivyo Qur'ani inasema Yesu kafanyaje?
Ambaye arudie 3:55.
Hata ukijaribu kuepa, mimi nishakuona.
Qur'ani ndiyo, msijaenda kwa Biblia.
Nimekuonea 18.
Maana kama hautaelewa Qur'ani haina haja nikusomee Biblia.
Mpe maiki.
3:55.
Nasikiza ndugu yangu Paul, sikiza. Let me warn you kwa uzuri tu. Katika walimu ambao huwezi kuja ukaingia katika Qur'ani, nitafuta kusafisha Qur'ani na Biblia, mimi siwezi. Naweza safisha Biblia na Qur'ani, lakini hakuna siku naweza safisha Qur'ani na Biblia. Huo uchafu huko. Qur'ani imekamilika. It can stand for its own. Kama ulikuwa unatarajia naenda kwa Biblia, sio umekuja katika Qur'ani. Humo humo ndo tutakutolea ukafiri. Siendi kwa Biblia, mimi tutafute nini huko? 3:55 Qur'ani.
Aya 3:55. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anasema atamfisha nani?
Nabii Isa.
Wapi kamfisha?
Wapi kamfisha? Oh, unataka tujue wapi kamfisha? Qur'ani 5:117.
Asante. Unaona kazi hiyo?
Kumbe hapo ilikuwa hajakufa anatusumbua bure.
Alikuwa anajua pe inaenda ndo anajaribu kurudisha kwa Biblia. Ndio ushabanika hivyo.
Tafsiri zishakufa.
Ndio ushabanwa.
Tafsiri zishakufa.
Ndio ushabanwa.
Kuja kututisha tisha hapa.
Wewe ulikuja kubanana hapa. Ndio ushabanwa. Tuone kama unatoka humo.
Shabanwa. Haya 5:117 inasema hivi, sikuambia lolote ila ile ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Inaendelea kusema, na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao.
Mpe mic.
Wewe umeniuliza wapi Mwenyezi Mungu kamfisha Yesu. Hiyo aya inasema uliponifanyaje?
Uliponifisha.
Kwa hiyo alikuwa amekufa ama alikuwa bado hajakufa?
Wapi kafishwa? Swali yangu iko pale pale.
Wewe ngoja ngoja wapi?
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja. Sikiza, mpe maiki.
Ngoja, kulingana na Qur'ani unataka aya nyingine teremke ama tusome hiyo ambayo ilikuwa imeteremka?
Mpe maiki. Mpe maiki 116 hapo hapo.
Ama mwalimu hata
Unafikiri ujanja wako si hujui? Habari za siku ya kiyama unataka kufanya zishafanyika. 116 hapo hapo.
wacha nitumie Nasr Khamis.
Msomaji.
Nakumbuka pindi atakaposema Allah mtukufu aliyetukuka siku ya kiyama.
Mpe maiki. Hizo ni habari za siku gani?
Mnachekesha sana, unajitekenya na mwenyewe unacheka.
Sasa sio ndio umecheka hapo, mimi sijacheka.
Mimi nimetoa kwa baruani, msomaji wako anaacha kusoma tafsiri yenye mimi nimemwambia asome, anasoma kulingana na yeye.
Mpe maiki.
Ndio maana nimewaambia mnajitekenya na wenyewe mnacheka.
Mpe maiki. Mpe maiki, soma kwa baruani. Wewe unafikiri kuna shehe atakutetea ukafiri wako?
Kumbe anaona inamfinya.
Anaona inamfinya.
Oh, wacha tena na hii yako.
Soma huko huko anakotaka. Wewe unafikiri kuna shehe atatetea ukafiri wako?
Na pale Mwenyezi Mungu, naam,
Ngoja msomaji. Unajua juzi Sasaka alisema hana haja ya kuongea na huyu. Na mimi kama ex-pastor nataka kumuonyesha kapotea. Ni mpumbavu tu. Wewe umempeleka huko. Mkristo siwezi mwambia Mkristo ni mpumbavu, lakini huyu mpumbavu wake leo mpaka niumalize hapa.
Hiyo pumbavu leo itamtoka.
Wewe sina huruma na wewe.
Hata mimi simhurumii.
Nikikunyamazia sikuonee uzuri. Lazima nikutoe upumbavu. Sijui atio baruani. Sasa baruani nafikiri atakutetea ukafiri wako.
Hapa kutetei.
Ndio alifanya ukaritadi. Ona huyu.
Barani mwenyewe anatumia tafsiri yake Muislamu.
516.
Yeye ndio angeona kwanza awe Mkristo. Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema.
Na pale Mwenyezi Mungu tatu. Kuna wewe Muislamu na kuna Wakristo watatu na kafiri mmoja.
Naam. Kuna Wakristo watatu, kafiri mmoja, tumtaje. Haya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Hawatakuua, hawatakuua, hawatakuua.
Hawatakuua, hawatakuua. Andiko nani ametoa?
Yeye
Hebu patia mtu mwenye swali hapo.
wameogopa.
Patia mwenye swali hapo. Mimi nimetaka andiko.
Wameogopa.
Wapi Mwenyezi Mungu anamuua Nabii Isa? Imepatikana?
Hamna,
Yenye anatoa nasema hatamuua. Sasa tuna discuss nini?
hawatamuua kusha.
Wewe ni filisika tu kuanzia mapema. Mpe mwenye swali kwanza. Mko wengi.
Kama hakuna mwalimu, hawa Wakristo watatu na kafiri mmoja kama wataki, maswali iko nyingi nje.
Ngoja kwanza. Hebu angalia hapo kwanza msomaji. Wako na maswali, waangalie mikono iko kando yako.
Naam. Oh.
Yes, mambo.
Poa poa.
Ningependa kusomewa Qurani 10 90
10:90.
na 90 hapo.
Nafikiri unataka 94, lakini msomee 10:90. Ya leo mmeamua mzame ndani ya Qur'an. Lakini wewe ni Mkristo, sina maneno nawe. Wewe nitakufundisha. Huyu ndo sifundishi, huyu namtoa tu ujinga. Unajua kuna tofauti ya watu. Na dini na huyu kumtoa ujinga. Hao wengine ni wa kuelimishwa. Au mnasemaje Waislamu? Msomee 10:90.
Mwalimu 10:90. Alafu unajua Uislamu ni usafi. Ukiona mtu Muislamu anajua kuoga janaba, mambo kama hayo. Sasa utoke katika dini urudi kule kwingine. Alafu nakaa karibu na mimi. 10:90.
Watu wanatumia makaratasi lakini
Haya. Inasema mtu atumia na ilipigwa marufuku ile ya nylon, karibu ingine ipigwe marufuku.
ngoja kidogo msomaji.
Tutatumia nylon.
Unasikia mimi nilipokuwa Mkristo tulikuwa tunaamini Waislamu ni wachafu, kwa hiyo wanatumia maji. Lakini niliposilimu nikaanza kujiuliza kama ile makaratasi ni usafi, mbona waogi nayo?
Haya. Ama oshe naye gari.
Wewe uchukue tu karatasi ujipanguze basi. Ukuwe msafi.
Rudi katika Uislamu.
Haya, msomee huyo 10:90.
Aya 10:90. Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma na ujeuri. Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao. Haya, msemaji Bashir, njoo hapa.
Sasa aya imesomwa. Firauni akienda kuzama alitoa shahada hapa. Unaona? So na mnasemanga mtu akitoa shahada Allah anamnyakua kwa moyo mmoja. So huyu Firauni vile alivyotoa shahada, alikuwa Muislamu kama nyinyi ama hakukuwa Muislamu kama nyinyi? Maana ametoa shahada na akamaliza.
Nimekuambia wewe nitakuelimisha. Kwa ufahamu wako wewe umeona hapo shahada. Kwa ufahamu wako.
Si amesema ndio huyo.
Hebu rudia andiko. Wewe ndio kwa ufahamu wako wewe umeona shahada.
Nisome. Nisome mwenyewe.
Hata ukisoma au usome bado it don't change.
Aya, soma basi wewe. Msomaji.
Aya inasema 10:90, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma na ujeuri. Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Mpe mic. Hakuna abudiwaye kwa haki ila yule
Naamini hapa ndiye amesema sasa ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
ya kwamba naamini ila yule wanayemwamini wa kina nani?
Wana wa Israeli.
Yule wanayemwamini wa kina nani?
Wana Israeli.
Anamjua.
Sasa namjua, sasa mbona nguvu zake hapa sasa, anaenda anaona kazi yake. Sikiza, inamaliza bado haya.
Sikiza, ngoja.
Na mimi sikiza sasa hapa.
Sikiza taratibu.
Na mimi unakataa.
Taratibu, sikatai.
Wacha nimalize haya.
Amaliza.
Inasema na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao.
Unasikia?
Amewafuata, ako nyuma
Ndio, mimi sina shida. Huyu yuko katika desperate situation.
Ya.
Anakufa.
Sawa.
Amefanya ujeuri miaka yote. Sasa katika kufa kwake anatambua kumbe ule Mungu wa Waisraeli alikuwa ni wa kweli.
Wa kweli. Ya hapa ndo anatambua, hajakata roho.
Hiyo ni shahada.
Hiyo ni
Ngoja kidogo, Waislamu, hiyo ni shahada.
niko na swali kidogo kwanza mwalimu.
Hiyo sio shahada.
Mwalimu, nikienda kukufa mimi saa hii, niamini huyo Allah, nitoe shahada, atakataa?
Sikiza.
Na kama atakataa nitolee kwa aya.
Sikiza.
Nikienda kukufa, maana tunasoma hapa tuelewe.
Ngoja kidogo. Kuna shahada ya kwamba naamini, unaamini kwa moyo na kutamka kwa ulimi.
Hakuna pesa kwa haki.
Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani?
Kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja wa Israeli huyo.
Ila ule Mungu wa Waisraeli.
Sasa huyo tu bado.
Ngoja, sikiza.
Tunasoma nabii.
Sikiza, differentiate. Kuna personal relationship na huyu unayemkubali.
Sasa
Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
kwa haki kuabudiwa kwa haki mmoja tu na
Lakini hii, sikiza, hii ni kwamba yuko kwa desperate situation. Ameona huyu ameokoa Israeli, akasema kweli huyo Mungu wao ni wa kweli, ameamini.
ameamini. Sikiza, unajua manabii, sikiza kwanza, tunasoma kwa manabii.
Sijui kama Kiswahili ndio. Hebu ngoja kidogo.
Kazi yenyewe Farao alifanyiwa, anaiona sasa, amekubali.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sijui kama Kiswahili changu ndo ngumu au ya Qur'ani. Kuna tofauti kati ya mimi kusema ila Mwenyezi Mungu mmoja tu na ile ya kwamba nimeona Mungu wa Waislamu amewafanyia kitu na mimi sasa ndio nimeshindwa. I'm in a desperate situation.
Yeah.
Nikaamini kumbe huyo Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli.
Ndio kweli.
Alafu unaamua kutii, lakini ndio it's too late. Umeamua tu ni Mungu wa Waislamu ni wa nini? Wa kweli. Huja mkubali yeye kama ndio Mungu wako. Wewe mwenyewe ulikuwa umedai wewe ni Mungu.
Sasa nasoma Mungu wako kupitia wewe. Sasa mimi nikiwa hapa nikichukua shahada na kufuata pepo kwa msikitini. Sasa ndio maana nasoma Mungu wako kupitia wewe.
Sasa taratibu nakuuliza, ngoja kidogo.
Soma Mungu wako kupitia mimi. Ndio maana nasema, ndio maana akasema nasoma kwa na nimetambua ya kuwa ule Mungu wa Waisraeli yule ambaye wanamwabudu. Si alijua Musa alisema ni nabii. Ndio maana akaona nguvu zenye na Mungu alifanya kwa huyo nabii, akaamini. Sasa mimi najua Mungu wako kupitia wewe ama kupitia Muhammad.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unapojua Mungu wangu kupitia kwangu, utasema kwamba naamini ya kwamba Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu pekee.
Kupitia wewe, sawa, si Ibrahimu. Point na kwa hivi, napitia wewe. Nikipitia wewe unanipatia shahada. Ukinipatia shahada na kwa nafuata huo Mungu wako.
Haufati Mungu wangu, Mungu ni wetu wote.
Nafuata huo Mungu wako pia. Sawa, ni wetu wote.
Mungu ni wetu wote.
Lakini point na kwa ukinipitisha shahada na unanipatia shahada.
Kwanza sikiza, ngoja kidogo. Shahada inahusu personal relationship yako na Mungu.
Ni sawa, lakini nasoma kutoka kwako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haujaiona mwizi akipigwa na akaomba Mungu nisaidie?
Mwizi. Ya mwizi tofauti. Akikimbia kwa embassy.
Wakati huo sikiza, sikiza, sikiza.
Akikimbia kwa embassy atasaidiwa.
Huyu yuko ndani ya maji na huyu hapa anataka kuchomwa na tairi, akaimba Mungu nisaidie. Saa hizo huyo mwizi ameamini the only helper ni nani?
Hapa anapoamini Mungu nisaidie, hii ni tofauti na hii ya Farao.
Ngoja, ngoja, lakini anaamini.
Farao anapigana na Mungu.
Sikiza, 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 wacha kujifanya una twist, wacha kujifanya una twist.
Si twist mimi kitu. Si twist mimi.
Nimekuuliza, nimekujaribu kukuletea sasa mfano utakaoona. Huyu ni mwizi analetewa tairi, anataka kuchomwa, anamlilia Mungu amsaidie.
Sawa sawa.
Amemwamini nani anaweza kumsaidia?
Anataka kuchomwa na nani? Na wezi ama na nabii? Point hapo. Unajua hii ingine tofauti na wezi ama na nabii.
Sikiza, I'm giving you an example. Kwa mfano umeshindwa kuelewa.
Hiyo mfano unatumia iko nje kidogo. Kama ni mimi ni nabii, nataka kumchoma na ataje Mungu ndamsaidia.
Hii hapo hao Waisraeli ni manabii. Wacha niende na Kiswahili yako sasa.
Gani hao?
Hao Waisraeli ni manabii.
Hao Israeli, si Musa alikuwa nabii? Hata Qur'ani inasema kitabu na nabii kidogo kwanza, kidogo.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Na kujibu. Wacha nitoe aya, wacha nitoe aya.
Mpe, tunarudi kwa andiko. Aya nyingine tena, angalia huko.
Ya unabii ndio muuliza hiyo.
Hiyo hiyo. Mimi siendangi hivyo. Nimekuambia aya za Qur'ani sio namba za gari. Mpaka tuelewe moja. Nimekupatia mfano umekataa. Unasema oh, huyo sio nabii. Soma hiyo andiko tuone kama hapo kuna nabii ametajwa.
Mwalimu.
Unajua mimi nakushangaa. Kwa hii example nimekupatia is very practical.
In a desperate situation, kila kiumbe tulipoumbwa tulitoa shahada, kweli au si kweli? Binadamu wote tumeumbwa tukiwa tumemwamini Mwenyezi Mungu, ukafiri unatupata baadaye. Sasa ile inapofika kwa desperate situation ambapo hakuna mwanadamu anaweza kusaidia, hakuna ujanja unaweza kukusaidia, huo unalilia nani? Unalilia Mungu. Ndio nikakupatia mfano. Sasa hivi mtu anataka kuchomwa na tairi, ni mwizi, atalilia nani? Wenye kumchoma?
Atalilia Mungu.
Si atalilia Mungu. Does it mean amemwamini Mungu? Ameamini anaweza kumnusuru, lakini haimaanishi amebadilisha chochote. Au tutasema akimlilia Mungu ndio shahada hiyo? Sasa huyu anazama, ameangalia hakuna kitu ya kushika wala nini, yuko ndani ya maji, hakuna kitu kingine anaweza tegemea, akamwamini Mungu. Hiyo ndio shahada.
Kuna maneno alisema mwalimu, hakusema tu kuamini akanyamaza.
Soma andiko, soma andiko.
Kuna maneno alisema hapa. Sasa sikiza, anasema hivi.
Mpe msomaji.
Haya, sawa.
Kwa hivyo sijui kushindana. Mimi napenda watu waelimike, tusisingizie maneno. Hii sio shahada, na ingekuwa ni shahada nionyeshe wapi si Musa Firauni kasilimu. Soma andiko, wasema alisilimu.
Inasema mwalimu,
Basi huku Nairobi mna kazi, kuna kufunza lugha, kuna kushindana, alafu kisha kupeana elimu ya kweli.
Mimi nakwambia wacha tu, mimi nataka kuhama. Sasa nataka kuhama hapa. Ai. Ndio hiyo, nakubishana.
Lakini kubishana naona ndio huko wako na degree ya kubishana. Hata vitu iko wazi tu mtu anataka abishane.
Hey.
Asoma.
na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma na ujeuri, hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Hapo kuna nabii ametajwa.
Ukipindi kwa bato. Haiko hapa ni Allah anasema.
Ndio nakuuliza.
Tukampitisha. Huyu ni Allah anasema.
Sikiza. The reason why tumerudi kwa hiyo andiko, ndugu yangu, memory yangu iko sawa kabisa.
Tumerudi kwa hii andiko.
Ngoja kidogo, sikiza, memory yangu iko sawa kabisa. Siabudu Mungu kama Sadagesi mwenye kona tatu, kwa hivyo memory yangu iko sawa. Tuko pamoja. Sasa mimi kukurudisha kwa hii andiko, sijakurudisha kwa hii andiko kwa ajili ya kitu kingine. Umesema kuna nabii katajwa pale.
Sijasema kwa hii aya. Nimesema nyuma ilikuwa bato katikati na nabii wa Mungu. Sasa wakati nyuma sasa ndiye anajua, anatambua sasa.
Hapo sasa sikiza, taratibu taratibu taratibu. Sasa wewe ukisema nyuma hapo kwa hiyo aya uliyotoa, anasema anaamini Mungu wa kina nani?
Hii aya wa wana wa Israeli.
Mungu wa kina nani?
Kwa wana wa Israeli. Wakina Musa wale.
Kwamba ni Mungu wa nini? Wewe unataja Musa.
Sasa unajua mwalimu.
Mpe maiki.
Haya.
Mpe maiki. Unajua kuna tatizo hapa. Ndugu yangu anajaribu kumlazimisha hapo Musa ili huyu bwana akuwa alipata shahada. Huyu bwana anamwamini Mungu wa Israeli, but the real context of the scripture ni kwamba ameamini huyo ndio Mungu anaweza kumuokoa, but hamjui. Sijui kama tunaelewana. Hamjui, ndio maana anasema Mungu anayemwabudu wa Israeli, huyo ni Mungu anayemjua. Kama una mahali ambapo anatoa shahada, kwa hii shahada it's very simple. La ilaha illa la Muhammadu Rasulullah. Nakiri ya kwamba naamini na kutamka ya kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Sio kusema Mungu wa Muhammad. Ukisema Mungu wa Muhammad maana yake nini? Huyo ni wa Muhammad, si wangu. Sijui kama tunaelewana hapo. Yule wanayeabudu wa Israeli ameamini ndio Mungu, lakini wa kina nani? Amewachia Waisraeli. Shahada ni kumaccept wewe ni wangu, sio wa yule, ni wangu. Sijui kama naeleweka Waislamu.
Mwalimu, ndio swali. Nataka nikuulize swali. Wakati unapoishi nyinyi wewe kama Muislamu, mimi nasoma Mungu kupitia wewe. Huyo Mungu wenye unamwabudu. Si mimi maybe nimesema labda pengine nikasema huyu Mungu si Mungu wa kweli. Lakini sinaangalia maisha unayoishi. Naona vile ambavyo unavyokula, unavyokaa. Sasa Mungu anapitia hiyo njia wewe kukuweka wewe, mimi ndio nikusome.
Nimsome yeye kupitia wewe.
Ehe.
Ndio maana mimi nimesema huyu alivyokuwa amemkataa ule Mungu.
Eh.
Unaona?
Eh.
Na hata alivyo wakubali waende ilikuwa baada ya pigo la Mwenyezi Mungu kuwapiga huko Israeli, huko Misri.
Eh. Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa ile pigo bado ikakuwa ndio namwachilia aende, lakini bado alikuwa na doubt. Unaona? Sasa alipoendelea kumfuata, si alimwacha juu ya pigo. Kwanza hapa hapo amemkubali. Kisha kama kumfuata. Unaona? Hiyo ndio elimu boss. Akaona vile alivyokuwa anazama venye walipita, kisha Mwenyezi Mungu akarudisha ile maji.
Vipi?
Sasa aliona ile nguvu ni Mwenyezi Mungu arudisha yale maji.
Eh? Eh?
Eh.
Akaona huyu Mungu wa kweli ni wa hawa, si wa Misri, si ule Mungu wa Misri.
Yako iko wapi? Wallahi mimi nasikia nachoka hata kubeba hiyo. Hivi yenyewe ni raha.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa Mungu wa Misri.
Ni Mungu, si Mungu wa Misri.
Inachokesha.
Eh.
Unaona?
Kumbe unanielewa?
Yaani ile kuibeba tena unajua ni mzigo.
Sasa ndio anakubali sasa. Na hapa hakuna mtu ako karibu na anamtisha, amona kile maji venye anamwangamiza. Akakubali.
Mpe mic.
Itabidi nibebange niweke mahali. Kwanza mahali ya kuweka niliogopa kwa kama.
Endelea hapo 91. Unajua mimi nilikuwa najaribu kukuelimisha, wewe umekataa kuelimika. Wacha nikumalizie hiyo andiko. Endelea na andiko.
Inasema mwalimu,
Yaani amejua kabisa mimi nilikuwa ndio sie Firauni alikuwa Mungu wa Misri.
Inshallah.
Sasa ameamua, amegundua kumbe hata Mungu wangu hakuna kitu.
Naitwa Salma.
Ule Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli.
Oh. Basi.
Hiyo sio shahada.
Utaenda hapo na jina yako.
Shahada lazima amkubali yeye kama Mungu wake.
Inshallah.
Malizia andiko.
inasema mwalimu, malaika akamwambia,
Ehe. Eh.
Kwa wepesi. Maana pale kwetu
sasa ndio
Eh.
mama alikuwa anaweka.
unaamini hayo,
Unasikia?
Huyu jamaa mekati ndio alikuwa ananiwekea.
Sasa wakati unakufa ndio unaamini hayo.
Lakini akavunja ile ya nyumba akapoteza.
Mimi nimekuwa nataka nimueleweshe kabla tumalizie andiko. Endelea.
hali uliasi muda mrefu kabla ya hapo
Yenyewe inachokesha.
Ehe.
na ukawa miongoni mwa waharibifu.
Ehe.
Basi leo tutakuokoa kwa kuuweka mwili wako ili uwe dalili kwa ajili ya wanyuma yako, wajue ya kuwa hukuwa Mungu.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Unaona maneno? Huyu kile alichofanya hakusilimu, aliwacha uungu. Wacha nikuwekee hivyo ndio uelewe. Alikuwa anaamini yeye ni Mungu mpaka hiyo dakika, na mwili wake mpaka leo upo kuthibitisha maneno ya Qur'ani kwamba ni kweli. Naona kuna mwingine anatingiza hapo kichwa, iko kwa hii simu yangu inachukua video hapo. Au enda uangalie Ibrahim XP TV hiyo kwa YouTube, utafuta Ibrahim XP TV utapata channel yangu, utapata hiyo mwili ya Firauni huko. Hiyo nimeiona na macho kwa museum, wacha kusikia tu. Tena niliona nikiwa Mkristo wakati nimetoka Jordan. Nyinyi mnakaaga tu hapa kazi kusomewa maandiko. Sasa yeye hakuwa anasilimu, alikuwa anaacha uungu wake, akaamini sasa yeye mwenyewe si Mungu bali Mungu wa kweli ni wa wale wa Israeli. Ndio maana akatumia tamko wa Waisraeli. Anayesilimu anamkubali Mungu mmoja wa pekee wa kweli na anajua kuna mwingine wa kuabudu. Yeye ameamini tu, kumbe Mungu wa kweli ni wa ule wa kina nani, na mimi mwenyewe sio Mungu. Ndio malaika anamwambia leo ndio umeamini baada ya kupitia baada ya hiyo muda wote yako ya majuto. Kwa hivyo ile kuamini kwake kwamba Mungu mmoja wa kweli yupo ule wa Waisraeli, akaambiwa ili uwe dalili, na hiyo dalili mpaka kwako, huo mwili wake utahifadhiwa na ipo. Ukitaka baada ya muhadhara kuja atakuonyesha hapo kwa hiyo simu ipo. Na kuna profesa ambaye alisilimu baada ya kwenda kuifanyia ukaguzi ile mwili, anakuambia DNA yake bado iko sawa, kila kitu iko sawa. Anashangaa tu, hau hii mwili imekaaje hiyo miaka yote, miaka zaidi ya 5,000, utafikiri ilikufa jana. Rangi tu kidogo imetoa kama nyeusi nyeusi, lakini ukiiguza bado nyama inafinyika. Over 5000 years. Haijakaushwa kama baba ya Uhuru hapa nini. Hiyo baba ya Uhuru imekaushwa, ukifinya haifinyiki. Anaitwaje? Nimesahau jina yake.
Kenyatta.
Oh, Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Yake imekaushwa. Hii Mungu kahifadhi mwenyewe, haina preservative, haina chochote, haiozi, hainuki. Mpe.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.